Came the Son of Man. We preach him.
When you have his power, you will attract.
We worship and praise him. Through his stripes we are healed and captives are set free. And now we preach Jesus. Neno Evangelism Thika.
Kichwa cha ujumbe: My enemy shall not determine my expansion. Esther mlango wa 4 mstari wa kwanza sema hivi: basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Mstari ule wa 5, kisha Esther akamwita Hathaki, msimamizi wa nyumba ya mojawapo ya mfalme, aliyemwagiza mhudumu Esther, akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo na maana yake ni nini. Basi yule Hathaki akatoka nje kumwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji ulipo mbele ya mlango wa mfalme. Naye Mordekai akamweleza yote iliyompata na hesabu ya fedha Hamani aliyoahidi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Pia akampa na nakili ya andiko la mbiu ya kuangamiza iliyotangazwa Shushani, ili amuonyeshe Esther na kumweleza tena amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kuwaombea watu wake. Mstari wa 9, hapa ndipo ujumbe naotoa katika mstari huu. Basi Hathaki akaja akamwambia Esther maneno ya Mordekai. Ndipo Esther akasema na Hathaki akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanaume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja wake ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi, wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Number 1, Esther na akiwa katika chumba chake cha malkia, Hamani akaenda akafanya mipango yake. Huko alikokuwa akifanya mipango yake, maandiko yanasema akaenda akaomba barua, akaandikiwa na mfalme. That's why I told you, wake up. Usifikirie ni kuzuri, usifikirie kuna amani. Don't lie to yourself. Najua kina Mordekai na wale wengine walifurahia, which is okay. Maandiko yanasema akaenda akapewa fedha, akaenda akapewa barua, akapewa na watu wa kwenda kuua wana wa Israeli. Hiyo barua ikaja. Naelewa kwamba walikuwa wamemweka mfalme busy na ile sheria ya Wamedi isiyovunjika, isiyobadilishwa, isiyogeuzwa ilikuwa imewekwa in place such that even queen mwenyewe alikuwa ako limited. Hiyo sheria ilikuwa imewekwa ikasemekana kwamba mtu yeyote unless mfalme amnyoshee fimbo yake, hakuna mwanaume au mwanamke atakayeruhusiwa kuingia hapo, na akiingia atauawa. Already wakaweka barrier, wakaweka vitisho, wakaweka hofu, wakaweka vizuizi na vikwazo, wakaficha mfalme mahali ambapo hangefikiliwa na mtu yeyote. Sijui kama mnajua kuna habari, Yesu alipokuwa akikata roho, pazia ilipasuka. Kule ulikuwa unaambiwa usiingie, sasa unaweza ukaingia. Can you declare, I break every barrier, I break every barrier, every limitation, I break it in the name of Jesus. Every cultural barrier, every mental barrier, spiritual barrier, I pull you down, I destroy your In the name of Hallelujah. Wakaweka, Hamani akaweka system zake zote vizuri, akaziweka standby. Maandiko yanasema Esther mwenyewe hakumuona, the queen, the only queen, had not accessed the king for the past 30 days. Kwa nini? She was the queen, but she was limited. Can you declare every limitation? I break it in the name of Jesus. Every spiritual barrier, I break it down in the name of Jesus. Esther mwenyewe, Malkia, the chosen one, the heartbeat, the heart cooler of the king, had not access. Ye mwenyewe anatoa ushuhuda, anasema sijaenda kwa mfalme for the first 30 days. Sasa wewe unataka kunitupa kwa moto. Why do you want? Nimekuja niwaambie sio moto. Ukiwa na hili jina, kila ufalme lazima uende chini, kila kizuizi lazima kiende chini, na njama zozote zinazopangwa kinyume, kukupinga, kukuwekea mipaka, kukuwekea vizuizi, leo tunaweka chini, tunaweka chini, tunaweka chini, tunaweka. Hallelujah. Sema iende chini katika jina la Yesu. Esther akawa yuko the queen. I don't know if you know who you are. You are not just any other woman. You are not just any other man. You are the chosen one, a royal priesthood, fearfully and wonderfully made in the image and likeness of God. Na Yesu amekwisha kutuambia, I have given you all the power. I have given you all the authority. Unangoja nini? Chukua hatua. Aliyesema hata utaingia, mwambie nitaingia. I know myself. Esther akaja na excuse zake pale. Akasema unajua sheria ya Wamedi haiwezi ikavunjwa, haiwezi ikabadilishwa. Haya, maandiko inasema akamwambia kwenda mwambie anajua hivyo, na mwenye ataingia huko atauawa. Nimekuja kukuambia habari za yeye aliyeshinda kifo na mauti. Nyosha mkono wako sema habari za kifo, habari za kuuawa hazitutishi. Tunajua yeye mwenye uwezo aliyeshinda kifo na mauti, jina lake anaitwa Yesu. Sema Bwana Yesu, mwana wa Mungu, uliyeshinda kifo na mauti, siku ya leo nisaidie, nitapenya, nitapenya. Daudi alikuwa na hii siri, akasema nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Walikutisha na kifo, ukiwa ndani ya Yesu utapita kwa roho ya kifo, roho ya kifo haitakushika. Watalaani, laana haitakushika, watafunga lakini hautafungika. Unakumbuka wakati wana wa Israeli walikuwa wanaenda kuingia nchi ya ahadi, walikutana na Balaki mfalme, akatuma yule mchawi aende akalaani wana wa Israeli. Do you remember the story? Can you declare no more limitation upon my life? Declare no more limitation, no more limitation. Balaki akawaona. You know why they are limiting you? They are limiting you because they know wakikupatia mwanya, kusonga unasonga, kwenda unaenda, kuinuka unainuka. Hallelujah. Balaki akaona, hey, na hawa majamaa wanakuja, wanaenda mbali na ni wabarikiwa. Akaenda akatafuta mchawi, akamwambia kuja unilaanie watu hawa, ndio wasiweze kufanikiwa, wawe matasa, kazi ya mikono yao isiendelee, ndoa zao zisiendelee, ili wasifanikiwe. Maandiko inasema Mungu akamwambia Balaamu, usialaani watu hawa, watu hawa ni wabarikiwa. Alipokataa kusikia, akaenda kuwalaani. Maandiko inasema Mungu akageuza laana ya Balaamu ikafanyika baraka. Kuna uwezo wa kuondoa. Nyosha mkono wako sema, ninaondoa laana za adui yangu kwa anga yangu. Kila mbegu iliyopandwa na wachawi inaivunja, I cast it down in the mighty name of Jesus. Kila uchawi wa maneno, kila uchawi wa mawazo, uchawi wa mwili, uchawi wa chakula, uchawi wa kila aina, uchawi wa macho ulioelekezwa kwangu, mimi ni mbarikiwa, hakuna laana. I pull down your kingdom. Somebody shout hallelujah. Alipokuja akatengenezewa madhabahu saba, wamechinjwa kondoo saba.
Na ng'ombe 7, akaenda kulaani Israeli. Akienda kusema ninalalala, Mungu anashika hiyo mdomo, anakunjua hiyo ulimi. Badala ya kulaani anasema nimebariki watu hawa wa Israeli. Yule Balaki akamwambia, we nilikulipa ulaani watu hawa. Kuna uwezo wa kugeuza ulimi wao, kuna uwezo wa kubadilisha maneno yao. Anga yako haitanyesha mvua ya laana, haitanyesha mvua ya magonjwa, haitanyesha mvua ya kuonewa. Aliyewekea mipaka, ukuta wa Jericho tunaweka chini, tunaweka chini, tunaweka chini. Kuendelea lazima tutaendelea, kuongezeka lazima tutaongezeka. Wacha nikupatie habari njema. Mungu akamwambia Musa hivi, inua macho yako Musa. Hakumwambia majirani zake, alimwambia Musa mwenyewe, umbali ule utaona, umbali huo nitakupatia, umbali huo nitakupatia. Can you declare no more limitation? Hallelujah. Huyo alisema ati hiyo ndoa haitaenda, itaenda. Itaenda. My good, good friend, let me tell you something. Hiyo kazi itaongezeka. Hatutashiba matunda ya maneno yao, tutashiba matunda ya maneno ya vinywa vyetu. Sisi sio mkia, sisi ni kichwa. Sisi si wa kukaa chini na kuombaomba. Hey, tumeitwa tupate kuongezeka na kuendelea maradufu. Hallelujah. Andiko inasema Esther akaingiwa na hofu, akaogopa, maana yeyote angeenda kabla ya kuitwa. Leo nawapatia ruhusa, as long as ni kazi ya Mungu unafanya, you do it. Hallelujah. Mordekai akaja akamwambia Esther, wewe hujui ile nafasi uko nayo, lakini kama utajifanya bongolala mjinga. Unajua kuna masaa mtu anajifanyanga bongolala kama Daudi. Kuna siku alijifanya mjinga alipojikata kwa mipata kwa mikono ya ule mfalme wa Gathi, ameshikwa. Daudi akaanza kumwaga mate. Wakasema si huyu ndio aliua wale wa maelfu makumi, Sauli akiwa 1000, hiki kimutu si ndio kiliua? Daudi akasema oh, ni unajifanya kalulu na wewe si kalulu. Nimekuja kuwaambia hivi, Mungu atawaokoa. Hata ukaona hali hiyo ni ngumu namna gani, Jehova atakutoa. Aliyetoa Yesu kaburini atakutoa. Aliyefufua Lazaro atakutoa. Nyosha mkono unasema, I will not die. I will live to glorify the name of the Lord. Nimefichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu. Wataroga na urogi wao hauna makao. Watalaani na ulaana yao haina makao. Watakulaani mchana, usiku walale, wakiamka kesho wapate ndio unanawiri. Ndio kuna watu wanasema nitatoa msaada wangu ndio wafilisike. Watakuta the more wanatoa, kumbe wao msaada yao, laana yao, msaada yao ilikuwa inakuja na nuksi. Kuna watu Mungu atakutenganisha na wao, sio kwa sababu ati hataki, ni kwa sababu msaada wao ni nuksi. Inafika masaa Lutu lazima afanye nini? Lazima afanye nini? Maana ana nuksi. Ana nuksi. Siku ile aliona hivi akaona, hey, Lutu ameenda, okay. Sasa Abraham, I'll bless you. Inua macho yako juu. Umbali utakaoona nitakupatia. It's not about them. It is about you. It's not about them. It's about your God. It's not about what they said. It is about what God said. Can you declare, I can do all things through Christ who strengthens me. I am the head and not the tail. I am above and never below. Mordekai akamwambia, usipotusaidia Mungu atatuma msaada. Yaani angalia hiyo don't care attitude. Mungu atatuma msaada kutoka kwingine. God will bring help from somewhere else. Esther akasema, okay, basi mwende mniombee na mimi niombe. Siku ngapi? 3. Power of prayer. Wakaenda wakaomba siku 3. Prayer. Prayer. Wakaomba siku 3. After 3 days Esther akatokezea. Already that barrier, unajua ukiomba fear goes away. Barrier and every wall falls down. When you pray, you gain courage and confidence in your God. Elewa, alipoomba siku 3 kufunga na kuomba, Maandiko yanasema alienda kinyume na sheria ya Waajemi na whatever, akatembea juu ya sheria, akaenda kwa mfalme masaa ambayo hakuitwa, akaenda akasimama mbele za mfalme. Hakuambia mfalme ninyoshe. The anointing which was in Esther, kavuta ile fimbo. Mfalme mwenyewe tu akastukia amenyosha ile fimbo, akamwambia, how are you my love? I miss you. Long time I have not seen you. Where have you been? What can I do for you? Nasema leo tunabadilisha laana ya kuchukiwa, inafanyika laana ya kibali. Yes, inawezekana. Ilionekana hautakikani. Aliyesema kwamba wewe hutakikani, nimekuja na habari njema nikwambie, in fact wanakumiss, wanatafuta kukuona. Aliyekuletea habari mbaya alikupea the wrong message. The good news is this, wanakungojea. They are waiting for you. Queen Esther, they are waiting for you. Madam Boss, they are waiting for you. You are the boss, they are waiting for you. Esther akaingia pale, falme akamuuliza, what do I do for you? Saa hizo Hamani yuko kule, hajui nini kinaendelea. Prayer will cause your enemies to sleep when the appointed time for your success has come. Unajua kwa nini wanakuzuia? Ni walikutisha ukababaika, ukajua tu kila masaa they are on. Huwa wanalala. Sema walale. Raundi hii walale, na kuingia tunaingia. I break every bondage in your life. I break every power of the enemy. Yes, in the name of Jesus. Loose the body, loose the spirit. Wachilia roho yake, wachilia maisha yake. Kauka, look at this. Kauka, kauka vile ulivyomkausha. Kauka vile ulivyokausha maisha yake. Na wewe kauka, na wewe kauka, na wewe kauka vile ulivyomkausha. Kauka, kauka. My God, my God, my Jesus, my God. Fire all over, fire all over. Have your way, my Jesus, have your way. Filisika, filisika vile ulivyomkausha. Na wewe kauka, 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 huja kauka. Taka kuona vile unakaushaga watu. Taka kuona vile unakausha watu. Kauka. In the mighty name of Jesus. Kauka. Ulishika watu namna gani? Ulishika maisha ya watu namna gani? Uliwashika namna gani? Uliwashika namna gani? Fire all over. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Kula moto. Kula moto. I break every power. I destroy all the works of the kingdom of the enemy. Come out of the body. Come out of the spirit. Come out of the body. Come out. I command you, devil. We pepo mchafu. Fungua akili, fungua roho, fungua roho, fungua akili, fungua roho, fungua roho, fungua akili, fungua mwili, fungua akili, fungua mwili. Haujafungua, taka kuona ukifungua, taka kuona vile ulifunga. Fungua, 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 fungua roho yake, fungua akili, fungua maisha, fungua maisha, fungua maisha, fungua maisha, fungua kabisa, fungua. Naona vile amesweat. Mnafanya nini ndani? Eh? Mnafanya kazi namna gani? Eh? Who are you? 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 Ni nani? Toa hiyo takataka yote. Vomit out. Toa yote kabisa. Toa yote kabisa. Toa. Toa yote nje. Vomit out. You see that? This is witchcraft. See that is poison? No, no, no. Vomit out. Vomit out. Vomit out. Vile mkaushe. Vomit out. Yote kabisa. Yote kabisa. Toa hiyo poison. Toa hiyo kifungo. Toa. Toa nje. Toa hiyo kifungo. Toa yote kabisa. Kuanzia sasa mawazo yake nimeibomoa. Nimeivunja vunja katika mawazo na katika roho yako. Nimeivunja katika mwili wako. Anga yako nimeisafisha. Kukauka yote yake nimeibomoa. I release the anointing of the Holy Spirit. 1, 2, 3, go! Never come back again. I set you free in Jesus' name. Shida yako ni nini?
Mi pastor, nimekuwa na maisha ya kuhangaika. As in, I can't understand myself. Naenda kazi natoka, naenda kazi natoka. Sometimes I get cash, I don't know how my cash goes.
Nimekuwa na kazi zangu zimeisha zote, so I don't understand myself.
Umekuwa na kazi zako.
Yes.
Usiku unaota nini?
Sometimes I dream nikifukuzana na shetani, tunaenda na paa juu tunaenda, I don't know, sometimes I have seen myself in very beautiful places, lakini nikiingia huko ndani naenda nafurushwa tu, ananiambia this is not your place, tena nafukuzwa, tunafurushana, tunafurushana.
Mnaenda mpaka wapi? Anakukimbiza kwa ndoto.
Yes.
Na ukienda kazini inakwisha.
Yes.
So shetani anakusumbua.
Yes.
Hiyo maisha unaishi sio yako.
No, I have not lived my life.
You have nothing.
I don't have anything as I speak.
Are you married?
Yes, I'm married.
How many children?
I have one child.
One.
Yes.
You umesoma mpaka wapi?
Sorry?
Umesoma mpaka wapi?
I'm a graduate.
What?
Yes, I'm a graduate, and I also have a diploma in theology.
You are graduate in what?
I graduated with a Bachelor's of Science, majored in physics and mathematics. I have worked, but ile kazi nilikuwa nikifanya, I worked in different areas. The first area I worked as an M-Pesa administrator, and nilifurushwa tu. I don't know exactly what happened because even up to date sijaelewa.
Ukafukuzwa na hukufanya makosa.
Yes. No, I did not do anything.
Ya pili,
The second thing, I worked somewhere as a sales manager. The same case applied.
Ukafutwa.
Yes.
Number 2, 3.
Number three, I did my businesses and they also collapsed.
Ukaweka kazi ika collapse.
Yes, I had even employed people myself.
You're not serious.
Yes, it's true. I had 3 employees. My wife is a teacher in Mangu High School, a TSC teacher.
You're not serious.
So I am, and indeed very serious.
You are serious what you're telling me.
Yes, I am.
Your wife is also a graduate.
Yes, she is from Kenyatta University.
Lakini umesikia umefika mwisho.
I am, I don't know. I don't know.
Oh.
I don't know.
What were you thinking to do? Were you thinking of killing yourself?
Not only killing myself, my just former employer took my cash, as in he never paid my dues. He never paid my arrears.
Your former employer.
Yes. Never paid my salary.
Ukafanya kazi na I never paid you.
Yes. Yes.
Then
So I just thought I can go join just groups that I can go join, nikuje nimalize yeye na familia yake, and then I kill myself and just call it off.
you wanted to join what? Which group?
Either a gang or just a militia.
You wanted to join a gang.
Yes.
You go get guns and you kill. You come and kill him.
Yes.
So he had purpose to do that.
Yes. I confess it. I'm afraid I'm in the church, but I confess it.
It's good to confess because Jesus wants that. Unasikiaje saizi?
I'm okay. I feel I'm just...
Do you feel like killing somebody?
No.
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 You don't want to go to Al-Shabaab?
No.
Do you see there are two different people? Ule wa kwanza ni mwingine na huyu ni mwingine. Ule mtu alikunyang'anya pesa, ulisikia anasema utafanya nini? You see? Are you seeing the difference? Ule wa kwanza alikuwa na hasira ya kwenda kuua. Lakini huyu sasa hata unaona anasikia aibu hata kuisema, maana sasa this is a human being. Nimekuregeshea amani yako. Nimekuregeshea kazi yako. Unapotoka kwangu, enda na hii neema. Kazi yako as a graduate, maisha ya matukano imefika mwisho kwa anga yako. Maisha ya kudharauliwa imefika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Na kupatia mlango mpya, maisha mpya na baraka mpya. Pokea anga mpya sasa. I speak a new Stephen in Christ Jesus, our Lord and Savior. Amen and amen. When is the last time ulipeleka chakula nyumbani?
I won't lie to you. Si hivi karibuni.
Ni kitambo.
Yes.
I understand. Uende ufanye shopping. Oh my God. Nimeona unanipenda Mungu. Nimeona unanipenda. Nimeona unanipenda Mungu. Nimeona unanipenda. Sitakosa kukuabudu. Shika sadaka yako tubariki huyu mtu amepitia mambo mazito.
Amepitia mambo magumu. Share what you could have eaten today. Anga apeleke chakula kwa nyumba yake. If you can afford, give me some money. We bless this. Oh. Uende ukakule. Easy. Oh. Go home with peace.
Loose your hold in the mighty name of Jesus. My God, my Jesus, I break every bondage. I break every power. Wachilia hii miguu, roho ya uwete. I pull down your kingdom. Loose your hold. Loose your hold. Ay, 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 ay. Oh yeah, pa, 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 pa. I release the anointing. I release the power. I release the power. My God, my Jesus. Pokea nguvu mpya. Pokea hiyo neema. Jipe nguvu katika jina la Yesu. In the mighty name of the Lord Jesus. Navunja roho ya uwete. Navunja hiyo roho ya uwete. I destroy your power in the mighty name of Jesus. My God, inua mikono yako juu. My Father and my God, I release the anointing, the power, the anointing to break every yoke. Roho ya uwete, toka, toka kwa mifupa, toka kwa misuli, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Naachilia uzima, naachilia uponyaji. Yes, in the name of Jesus. Anza kutembea, anza kutembea in the mighty name of the Lord Jesus. Tembea, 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 tembea katika jina la Yesu. Tembea, tembea. Kwisha, kifungo kimekwisha, kifungo kimekwisha, kifungo kimekwisha, kifungo kimekwisha, kifungo kimekwisha. Roho ya uwete kwisha, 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 kwisha katika jina la Yesu Kristo.
Ni nini? Shida ilikuwa nini?
Ni miguu.
Ina shida gani?
Niliambiwa ni arthritis.
Arthritis.
Yes.
Arthritis kuja mpaka hapa. Oh my God. Inua. Unaamini unaweza kukosa kutumia hiyo chuma tena? Unaamini unaweza cheza?
Ndio naweza pona.
Unaweza chezea Yesu?
Ndio.
Lini?
Nikipona.
Saa hizi unaamini unaweza kuchezea Yesu? Nataka kuweka muziki hapa.
Ndio. Ndio.
Inawezekana?
Yes.
Si muinue tu mikono yenu muelekezee huyu mama, mwambie Bwana Yesu, tunataka kuona mkono wako, tunataka kuona nguvu zako, kwa sababu wewe ni Mungu na unaweza mambo yote. Hata tembea na hiyo miti, hata tembea na hizo chuma, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Thank you my Father. I release new strength, new power kwa hiyo miguu, kuwe na nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo arthritis, nimevunja utawala wako, vunja ngome zako katika jina la Yesu Kristo. Arthritis, I command you now out of the body. Loose the joints, loose the legs, loose the hands. Wherever you are, I break down your plans. I destroy them in the name of Jesus. Kuanzia sasa na mwaga damu ya Yesu Kristo. Blood of Jesus, blood of Jesus, the blood that speaketh healing, the blood that speaks restoration of health. In the name of Jesus Christ. Pata nguvu mpya sasa. Usimame, utembee, urukaruke, umchezee Mungu wako katika uzee wako, ufurahie nguvu za Yesu zinazoponya. In Jesus mighty name we believe and we do pray. Sema amen. Anza kutembea hapa. Amini Mungu. Haiye. Hapo. Twende, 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 twende kwa Yesu, twende, twende na sifa, twende, twende wa mama, twende, twende na sifa, twende, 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 twende.